Askari wa dawati la jinsia na watoto kutoka mkoa wa Mjini Magharibi wamewapa elimu ya kupambana na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia jumuiya ya walimu wa madrasa wanaojishughulisha kupinga vitendo vya udhalilishaji ili kuondosha vitendo hivyo katika jamii. Akizungumza mara baada ya mafunzo, Sergeant Abdallah Muhammad Kino amesema baadhi ya sababu zinazopelekea vitendo hivyo ni ushirikina, kuacha malezi ya zamani na baadhi ya wazazi kutofuatilia nyendo za watoto wao.
Zipo nyingi ambazo zinapelekea vitendo bado kuzidi, ikiwemo utandawazi, imani potofu. Ukisema imani potofu ina maana imani za kishirikina, lakini bado malezi, kuacha malezi ya kizamani na kufuata malezi ambayo tunasema malezi ya magharibi. Pia baadhi ya wazazi au wazazi kwa ujumla kutofuatilia nyendo za watoto na kuacha watoto katika fursa zao kufanya kujielea wenyewe. Kwa hiyo hayo ndio mambo mengi ambayo yapo mengi, lakini hayo machache ambayo yanapelekea vitendo hivi ni kuzidi kwa jamii yetu.
Koplo wa polisi Rahma Ali Salum, mratibu wa dawati la jinsia na watoto kutoka makao makuu ya polisi Zanzibar, amesema baadhi ya watoto wanaochukua hatua za kujiua kwa sababu ya unyanyasaji wanaopatiwa katika familia. Amesema hivi sasa kuna watoto wanaojiua kuanzia miaka 8 kutokana na madhila wanaopatiwa katika familia zao.
Makosa ambayo yanatokana na udhalilishaji. Maana wengi wanafahamu makosa ya kubaka tu ambayo kuingilia kinyume na maumbile, lakini kuna makosa ya utelekezaji wa familia, kuna makosa ya kutoa lugha chafu ya ambayo kihisia na yanafanyikana sana ndani ya jamii zetu, hususan maskuli, madrasa, ndani ya familia, kutoa majina yaliokuwa hayastahiki, kumuita mbwa, yani majina ambayo hayastahiki, na mtoto yale yakamwathiri kisaikolojia mpaka kupelekea kufanya kuamua kitu chingine. Au kuna matendo anafanywa ukatili mtoto yanapelekea kupata athari mwisho kupelekea kujinyonga. Kama sasa tunashtukizia watoto wengi miaka 9 mpaka 10, 11 wanajinyonga. Sababu ni nini? Ule ukatili alofanyiwa, madhara yake mwisho hajui wapi akasemee, wapi akatoe joto lake, unakuta tamaki anachukua hatua hiyo.
Assistant Inspector Guda Faki Makame, mkaguzi shehia ya Chuini na Mbuzini, amesema vitendo vya udhalilishaji katika shehia hizo bado vipo na wanapambana kuviondosha.
Kama polisi shehia, vitendo vya udhalilishaji bado vipo, kwa sababu vitendo vile vinaambatana na jamii. Kama jamii ipo, maana yake na vitendo vipo. Lakini sisi kama sisi tuko katika mikakati ya kupambana kwa ajili ya kuvipunguza ama kuviondosha kabisa. Na yasa jamii tushirikiane kupambana na vitendo vya udhalilishaji, lakini vile vile tushirikiane katika kuimarisha masuala ya ulinzi na usalama. Kwa ujumla tutashinda.
Amina Kadir Hamis ni mwalimu wa madrasa kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, ambaye ni miongoni mwa walimu wa madrasa wanaopinga vitendo vya udhalilishaji. Amesema baadhi ya walimu wanaofanya vitendo vya udhalilishaji si walimu wenye sifa, bali wanajiingiza tu katika fani hiyo wakiwa na malengo maovu.
Hili nalipiga vita tena nalilaani, lakini pia niseme baadhi ya walimu ambao wanafanya vitendo vya udhalilishaji hawa ni wenye kukosa sifa. Wengine wanakuwa sio walimu kabisa, wanajiingiza madarasani ili kutufanyia jambo ovu, kushirikishwa sote ni walimu ambao tunafanya vitendo viovu, kumbe hata sio. Hatua tunaichukua hivi sasa, nashukuru uongozi wa Mufti unafanya kazi kubwa. Hatua ya kwanza iliyochukuliwa na uongozi ambao tumefurahia walimu wa madrasa ni kupata mafunzo na kupata vibali maalum vya kuendeshea madrasa zetu. Hapo patakuwa tutajua ni nani mwalimu, ni nani mchafuzi wa madrasa. Changamoto tunazipata nyingi tu. Kuna changamoto ambazo tunapigwa maswala mazito mazito kwa wazazi, lakini tutaweza kuyatatua kupitia elimu hii tuliyoipata. Changamoto ambazo tunatamani kufika katika shehia mbalimbali kutoa elimu, lakini uwezo ni mdogo. Pale ambapo mtoto amepata tukio hili, amepelekwa kituoni, tusiwe na haraka ya kwenda kumtafutia dhamana kwa njia panyarodi. Ile dhamana, mhusika mkuu pengine PP anataka maelezo juu ya huyu mtoto kumnusuru katika kesi yake. Kwa hivyo tusiwe na haraka kwamba akamchukulie dhamana, akamchukulie dhamana. Dhamana kwenda kumchukulia pasi na kwamba muda haujafika, tunaharibu kesi.
Omar Saidi Rajab, katibu mkuu wa jumuiya ya walimu wa madrasa wanaopinga vitendo vya udhalilishaji Zanzibar, wao kama jumuiya wanashindwa kufuatilia matukio kwa wakati mara baada yanapotokea kutokana na ukosefu wa usafiri na fedha za nauli. Aidha, ameitaka jamii kutoa ushirikiano katika kesi hizo na kuondoa muhali.
Sisi jumuiya Huwa tunapata vikwazo vingi, hususan pale tunapotokewa kesi, hususan usiku, basi tunashindwa kuvifuatilia yale matukio kwa sababu kwanza usafiri, na alafu isitoshe sasa nauli inakuwa ni ngumu kwa upande wetu. Kwa hivyo inakuwa tukio lile kwamba tukiitwa kule tunapata shida kwenda kulitafutia ufumbuzi au ushahidi kwa haraka haraka. Hilo ni kwanza. Lakini la pili kwamba eneo la kufanyia kazi hapa ni madrasa, tumeazima wenyewe huwa muda wote wanakuwa wanaingia kwa ajili ya kusoma. Sasa swala la ofisi kiufupi ni kwetu ni shida sana. Sasa tunaiomba serikali, tunaiomba watu ambao si wa serikali kwamba mwenye mlango wake au fremu yake basi atuangalau basi atutizame tupate kiofisi ili kufanyia kazi. Na vile vile viongozi wa mkoa, wilaya, basi hata kwenye ngazi za juu watutizame, kwa sababu hii kazi ni kubwa na hii kazi inataka kwa kufanywa kwa utulivu.
Serikali pamoja na jumuiya mbalimbali zimekuwa zikipinga vitendo vya udhalilishaji katika jamii, lakini baadhi ya watu bado hawako tayari kuacha vitendo hivyo.